Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Ngozi yako imewahi kukatisha tamaa? Umenunua losheni ghali, vipodozi vya kila aina, lakini bado uso wako unaonekana kuchoka, haung'ai. Leo nakuletea siri rahisi lakini yenye nguvu: kujifukiza uso kwa mvuke wa mchaichai. Kwa nini tunajifukiza? Kwanza, kujifukiza ni kama kupeleka ngozi yako kwenye spa ya asili. Mvuke unapoingia unafungua vinyoleo na kuondoa taka usoni. Pili, kuna watu hawatoi jasho kabisa. Hii ni hatari kiafya na kwa ngozi, maana sumu zinabaki ndani kwa ndani, lakini unapojifukiza unalazimisha jasho kutoka na hapo ngozi yako inakuwa safi, hai na yenye afya. Namna sahihi ya kujifukiza: chemsha maji yenye mchaichai, mimina kwenye bakuli, kisha sogeza karibu na uso. Kwa matokeo bora, funika kichwa chako kwa taulo. Hakikisha mvuke unaingia usoni. Ukiwa unajifukiza unaweza kuwa unapuliza maji yako ili mvuke ukuingie vizuri. Utafanya hivi kwa dakika 5 hadi 10, usizidishe. Utajifukiza mpaka utakapoona jasho limetoka, jasho jingi. Baada ya hapo, natakiwa uoshe uso wako kwa maji baridi ili kuondoa jasho, pia kufunga vinyoleo vilivyokuwa vimefunguka wakati unajifukiza. Pia inatakiwa unywe maji glasi moja. Hii ni kwa sababu wakati unajifukiza mwili ulipoteza maji mengi. Halafu ukimaliza inatakiwa upake mafuta ya nazi. Kwa nini mafuta ya nazi? Kwa sababu yanalinda ngozi isikauke, yanakuongezea unyevunyevu wa asili na yanakupa mng'ao wa kuvutia. Kujifukiza mara moja kwa wiki ni njia rahisi ya kuifanya ngozi yako ibaki safi, yenye afya, yenye unyevu na mng'ao wa asili. Pia husaidia kuchelewesha kuzeeka mapema na kudumisha ngozi changa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.